Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Hamisa Mobetto pamoja na Mwijaku. Unakumbuka ile issue ambayo tuliwaletega wana Together kuhusiana na Mwijaku kusema kwamba Hamisa anatolewa mahali Kongo.
Mwijaku na Hamisa kutoka Kongo. Kwamba mpenzi wake na Hamisa ni Mkongo na tusubirie pesa, anasubiri mahali kutoka kwa huyo mwanaume ambaye anatokea Kongo.
Ni Mkongo. Anatokea Kongo.
Lakini sasa Kongo kweli jamani, au wanatuzuga tu sisi hapa Waswahili?
Inawezekana Kongo kweli ndugu yangu.
Au mpenzi yuko humo mtu Bongo. So unajua Fred mimi nampa asilimia kubwa sana. Ndio Fred sana.
Unamsikia sana yule mwamba?
So unajua ile tukio la mwisho ambalo ilionekana Hamisa yuko na Fred pale nini wanakula bata ni afu Fred akasimama afu na Hamisa akawa amemleta.
Akawa anachukua selfie nini, huko mtoto anakatika.
Chukua selfie pale nini. Sasa unasema sasa kujiuliza hizo mambo hizo yaliyomo yamo kweli? Lazima hapo kidogo uwe na wasiwasi mara mbili, ujiulize kama hawa watu inakuwa kweli wana mahusiano. Ndio maana hadi wakina Sister Fei waliweza kusema mambo kama yale kwamba huyu mdada ana bahati, anapata wanaume ambao kidogo wana uwezo wa kipesa, kwa hiyo mnamuonea wivu.
Na Hamisa kweli akakosei.
Ya anaangalia.
Akidondoka sehemu
Yaani unajua unataka kutumia fursa kwamba mimi ni mrembo. Kwa nini niende kwa mtu ambaye kidogo hana dina, hana kitu chochote, hana pesa, baada hata ngija kuzaa afu mtoto wangu aanze kuteseka.
Hana pesa.
Unaona, kwa hiyo ndio maana akazana Majizo ili mtoto yule fantasy asiwe anakula burudani kabisa, ni masuala ya ada nini, mtoto hata hawazi kabisa. Umeona?
Kweli.
Asivi kwa Mondi ndio yule Daila ni maisha fresh burudani. Kwa hiyo anaangalia kidogo ambao kuna uchumi. Wale ambao kidogo hawajazaa na watu wenye pesa ndio waga wanamchukia Hamisa, ni Hamisa ana tabia za nini nini.
Kumbe wao hawana uwezo wa kupata nani.
Kumbe wenyewe hawana kumpata mwanaume. Yuko vizuri.
Yuko vizuri. Na Kajala pia naona sasa hivi pia naye kadondokea kwa mcheshi.
Yupo kwa mjeshi, pesa ipo.
Pesa ipo. Kwa Wema ndo sijui sasa hivi kadondokea kwa nani.
Wema mkimya siku hizi. Wema mkimya sana.
Sasa Hamisa Mobetto bwana ameposti picha hapo kama tatu ambazo zikimuonesha yuko katika vazi lake amazing kabisa, na kuja kusema kwamba mwanamke ambaye anapendelea kuvaa nguo nyeusi anaishi maisha ya rangi.
Maisha ya rangi ndio yajayo. Maisha
Maisha ya rangi, yani maisha ya kung'ara sijui.
ya kupendeza zaidi.
Maisha ya kupendeza zaidi.
Huenda
Mwijaku akaja akasema kwamba anapandisha bahari ya kia Mungu.
kutoka
Mwambie kabisa.
kwamba kutoka pesa ambayo tulikuwa tumeshaisema inapanda.
Napandisha mahali.
Unakumbuka Mwijaku alisema kwa mwambie kabisa.
Anasema mwambie.
Mwijaku nakumbuka kipindi kile anauliza kwamba ikitokea Diamond ameenda ameta posa, anataka mpose Hamisa, utasemaje? Nikishafungua ile barua nikuta ni anasibu, mimi naondoka. Nasema bora nisitambulie kwenye familia.
Pale pale.
Kwa maana yake ampendi Diamond hata kidogo. Jamani.
Sasa anasema Mwijaku akaja akasema napandisha mahari, mwambie kabisa. Hamisa Mobetto akaja akasema Mwijaku we kasikia yuko hapa pembeni. Sema kasema unaokotaga sana wewe.
Anakotaga nini?
Sijui, lakini anasema mwambie kwa kwamba huyu hapa kasikia yuko hapa pembeni.
Kashasikia pembeni. Kwa maana yake alikuwa kwa anamaanisha kwamba Hamisa alikuwa naye na kipindi anasoma hii hapa, unaona Hamisa nani kasema, Mwijaku kasema hivi.
Hamisa siku hizi analia na huyo mtema wake. Akona. Una nani Mwijaku kasema eti anapandisha tu mahari.
Unaona kashasikia na ameona pia. Bana, sisi tunamtakia kila la heri bana, Mungu amsaidie kama ni kweli.
Ai, inasema mwamba kani. Huyo mwamba kaniwahi ndio kwanza nilikuwa najikokota kokota.
Unataka umpate, una pesa?
Mtoto nimweke ndani.
Una pesa? Una pesa?
Hela.
Kwa sababu yeye anaangalia pesa kwamba pesa ilipo pesa, maana yake mimi hata nikiomba mtaji wa milioni 10
Nasikia kabisa pesa madafu.
ndo zipo kwa
Nini iwe chafu au sijui nini au chafu.
iwe madafu si nini. Kwa Hamisa anaangalia pesa kwanza, anaangalia mtu ambaye kidogo kiuchumi yuko vizuri.
Lakini hata mimi niko vizuri.
Kwamba yani wewe hapa nikiomba hata milioni 20 siumbi.
Na yule Agnes Ochebe anasemaje? Hawezi kudate na mwanaume ambaye anapata milioni 5 kwa mwezi au 7.
Kwamba yeye ana pesa kwanza, nina gari na nyumba yangu, afu ni mali yangu kwanza, naye kasema mali yake milioni 20. Hivi wenyewe wanawake mahali yake, yani yeye kutolewa mahali ni milioni 20.
Kwamba mali yake
Sasa hivi wenyewe wanawake wenyewe mnachukuaje sisi eh? Milioni 20 kabisa, milioni 1.
mahali.
Tuanze kuhesabu laki laki kwanza, laki. Laki 200 kweli? Laki 200.
Laki buku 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 buku.
Kizembe, Buku buku, buku buku unaongea, bora tuongea hata 10,000 kwanza. 10,000, 10,000 ngapi? 2,000. Buku buku 200, 20,000 kweli? Mia mia laki mbili, Hapana, 10 10 milioni 2.
Buku buku.
Hatari sana ndugu yangu.
10 10 milioni 2.
Ni hatari sana.
10 10 au 100 100 ndo milioni 2. 10 10 ndo milioni 2.
10 10 milioni 2.
Alafu 100 100
100 100 inakuwa 200,000.
200,000. Alafu bukubuku.
Zinakuwa 20,000. Kizembe kweli, eh?
Hao dada siku hizi wanajiona nini?
Wanatuchukuliaje sana? Sio wanajiona sini. Eti mimi mali yangu itakuwa milioni 20 kwa sababu mimi nina kila kitu. Mimi sasa kila kitu gani? Kama una kila kitu basi usiolewe kwa sababu ana kila kitu. Hawa watu wana changamoto sana.
Tayari sana.
Kwamba walikuwa kwa uchebe kwa watu wanafanya tu madrama drama tu nini.
Sasa bwana unaona hiyo?
Watu walikuwa makini. Nichanganyikiwa wasema jamani sasa uchebe yote yale, mpenzi wangu, mke wangu, nakupenda mume wangu ndio. Kumbe
Wanalaliana nini, wanapelekana mpaka msikitini. Sasa hivi Mungu kweli Mungu anataniwa.
wanataniwa, wanaziakiwa kiasi hicho. Mapigwa magalika hatari, mvua inyeshi, watu wanaanza kulalamika mvua mbona si inyeshi?
Ndio maana sasa hivi yani hata mazao yanaungua shambani.
Au mvua inapiga vya hatari.
Kwa sababu kina uchebe.
Unasikia huko Dodoma mvua inanyesha mpaka maji si inapeka magari kwa sababu matukio kama haya. Mtu mnamtania, kumbe lengo ni kumuumiza nanili Shilole.
Mungu. Alafu kumbe Shilole alikuwa anajua mchongo. So nakumbuka Shilole alikuwa anasema hamna.
Hamna kitu hapo.
Hamna kitu hapo. Huyo amelipwa huyo.
Hatari sana Uchebe ese pole, ndio tutafute mwana.
Mwisho wa siku Agnes akaja kuonekana huko na mzee fulani hivi anamshika kipara.
Relax hapo ndo lenye pesa ambayo anaweka mjini. Hatari sana. Haya maisha ya mjini hatari, ni changamoto.
Ila Agnes bwana, Agnes hayo
Kwa maana yake mara akasema ana mpenzi wake, mara si nini. Hatari.
Baada ya Hamisa kusema hivyo, hapa naona comment za watu zinaendelea. Huyu hapa anasema kwamba unateseka ukiwa wapi jamani? Kwa sababu kwamba lazima ateseke. Kwa sababu kwamba ndo maana maandika matusi. Kwa sababu kwamba anasema kwamba adopt. Kwamba adopt me please. You look stunning. So huyu hapa naomba amrithi. Au mfanye
Awe rafiki, awe dada yake.
au rafiki yake au dada yake. Huyu hapa akaja akasema dan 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 dan. Amesema Beto huyo. Kwa sababu kwamba anasema kwamba nimeiba simu ya mama, utajua kama ujui. Pozi nimelielewa. Hapa naona Hamisa Mobetto akaja akasema utaniua Eva. Ngesa kwamba you are so grateful. Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba just like you my beauty. Kwa sababu kwamba dada utakuja wavunja pingili za kiuno kwa kujibinua binua. Watu wanadharau.
Ana mambo.
Eti utakuja kuvunja pingili za viuno.
Atakuja anavyojibetua betua.
Pingili za viuno ndo nini hizo?
Si ndo uti wa mgongo, si ni
Kwa sababu kwamba yani kabisa hawezi kusimama kawaida mpaka ajibinue binue. Lakini kujibinua ndo kutuvutia.
ndo anatengeneza soko linaenda kimataifa.
Ndo maana akasema yeye ni attractive.
Anavutia.
Anavutia.
Kiona kivutio cha utalii maanake ni milima, wanyama. Sasa na yeye kivutio cha sisi sasa watazamaji.
Watazamaji.
Unatakiwa sasa ujitengeneze, yani kuvutia, uwe kitofauti, kuwa mbunifu.
Kwa mbunifu.
Warembo ni wengi.
Ya.
Sasa urembo wako na utofautishaje na warembo wengine?
Nakubali.
Unabidi uwe mbunifu.
Kweli. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.